Ni mwaka wa tatu tunaelekea mwaka wa nne tangu baraza hili lianzishwe au lichaguliwe, na kwa mujibu wa taratibu, kama sio taratibu, ni kulingana na ahadi kwamba waheshimiwa madiwani hawa wangejengewa uwezo. Je, kwa ahadi zako hizo ambazo ni mara ya mara kwa mara tangu tunapokuwa na mabaraza haya, ni lini sasa waheshimiwa madiwani hawa watajengewa uwezo?
Na mtakumbuka tulikuwa kwenye mchakato wa kupata mafunzo, lakini kwa sababu ya ukata wa fedha tulishindwa kutekeleza jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tuko kwenye mchakato huo, nikimaanisha kwamba bado tupo kwenye mkakati wa kufikia lengo hilo, na tunaendelea na kukusanya fedha ili kuweza kulitimiza lengo hilo kwa maana ya mwaka huu wa fedha, na kama tutashindwa katika mwaka huu wa fedha, basi katika mwanzoni kabisa mwaka wa fedha ujao tutalitekeleza. Kwa hiyo pia nilishatoa maelekezo kwa afisa mipango kuhakikisha kwamba inapangwa bajeti kwa ajili ya kuwawezesha waheshimiwa madiwani. Yaani pesa ndio kila kitu, yani ndio inayowezesha. Inawezekana kweli ukawa muda umeisha, lakini tunapozungumza sasa ni 2023, si vibaya hapo tutakapokuwa tumekaa vizuri na tumepata fedha inayotuwezesha kufikia malengo hayo, kwa sababu sio jambo la makusudi, ni jambo lililotokana na uwezo. Utakumbuka kwamba kuna shughuli nyingi sana halmashauri tumezipata ambazo zilikuwa nje ya bajeti, nyingi sana, lakini bado malengo yako pale pale. Tutajitahidi kwa kadri tuwezavyo tutashauri na Mheshimiwa Mwenyekiti tuone cha kufanya ili ikiwezekana tuweze kwenda kwenye mafunzo haya mapema iwezekanavyo mwaka huu.
Mapato ya halmashauri ya wilaya Monduli ndiyo inakuwa kikwazo kwetu kwa kushindwa kutimiza hilo jambo. Lakini nataka nilihakikishie baraza hili tukufu ambalo naliongoza kama mwenyekiti, jambo hilo kama tutakaa vizuri kama tulivyokubaliana jana, ambapo tutatengeneza teams ya wataalamu na waheshimiwa madiwani kwenda kuona jinsi gani tutapitia hivi vyanzo na kuangalia chanzo kipi kinafanya vizuri na kipi hakifanyi vizuri, na kuangalia ile mianya yote ambayo inafujisha ukusanyaji wa mapato. Nataka niwahakikishie tukifanikiwa kufanya kwa mwezi huu wa tatu, mimi kama mwenyekiti wenu nawahakikishia tukiziba hii mianya, naamini mwezi wa 4 waheshimiwa madiwani mtapata sana.